وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. قال ابن عباس رضي الله عنه: أي يوسع قلبه للتوحيد. وقال صلى الله عليه وسلم في هذه الآية: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. قالوا: كيف يشرح صدره يا رسول الله؟ قال: ينفسح. قالوا: فهل لذلك أمارات يا نبي الله؟ فهل لذلك أمارات يعرف بها؟ قال: الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي إلى دار الخلود، والتجافي إلى عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل الموت. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na swala na salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anaipitia hii aya, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtakia wema, faman yuridillahu an yahdiyahu, ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuongoza, yashrah sadrahu lilislam, Allah anamnyooshea moyo wake kuukubali katika Uislamu. Waman yuridi an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayikan ka'annama yas'adu fi sama, asema Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye kwamba Allah hamtaki yeye kwamba kwa yeye awe yeye ni Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia kuukubali Uislamu ama kutoukubali Uislamu, kaannama yas'adu fi sama, kana kwamba anakuwa ni mwenye kupanda akielekea katika mbingu. Ndugu zangu katika imani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoisoma hii aya, sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walimuuliza, je, huyu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemnyoshea akawa ni mwenye kukubali, kuna dalili za kuonyesha kwamba yeye ameukubali Uislamu kisawasawa? Zipo dalili za kuonyesha kwamba moyo wake umesalimika na yale ambayo kwamba ni mabaya? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema naam, zipo dalili ambazo kwamba ni za kuonyesha. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, al-inabatu ila dari al-khulud, ni mtu kurejea kuifikiria nyumba ambayo kwamba ni ya akhira, darul khulud, nyumba ambayo kwamba ni ya akhira. Utajua kwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza. Ni hilo peke yake? La. Faqala sallallahu alaihi wasallam, watajafi an dari al-ghurur, na mtu kujiweka mbali na kujiondoa na haya maisha ambayo kwamba ni ya ulimwengu. Kisha lipi baada ya hilo ya Rasulullah? Asema wal istidadu lilmauti qabla almaut, na mtu kujiandaa na mauti kabla ya mauti. Inapopatikana kwamba mtu anajiandaa na mauti kabla ya kupatikana na mauti, utajua kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza. Ibadallah, suala la sisi kughafilika na mauti ni suala ambalo kwamba ni la msingi sana, ni jambo ambalo kwamba linapatikana sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi kuwa ni wenye kukumbuka mauti kila ambapo kwamba ni siku, kila siku ambapo kwamba tunapambuzukiwa na jua ni sababu ya sisi kukumbuka mauti. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba ataamkiwa na asubuhi akaipata asubuhi, asema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Adhkari ambayo kwamba tunaifanya kila ambapo kwamba ni asubuhi na jioni, kwamba kila tunapopambazukiwa na asubuhi ni sababu ya sisi kukumbuka mauti. Unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi ahyana, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotutoa katika hali ambayo kwamba ni mauti. Ahyana, ametupatia uhai, baada ma amatana, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ametufisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba katika sisi ambao kwamba ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wale ambao kwamba wanapatikana na umauti na wanaondoka, na kuna wale ambao kwamba tulifariki kifo ambao kwamba ni kidogo, kisha tukawa ni mwenye kuona siku ambao kwamba ni nyingine. Walidhalika ahibati fillah, kila tunapopambazukiwa ni sababu ya sisi kukaribia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kadri ambapo kwamba inatakikana, na ni sababu ya msingi.
ya sisi kukumbuka kwamba kuna mauti ambayo kwamba yatatupata. Ibadallah, leo ikiwa ni juma ambayo kwamba ni ya mwisho ya mwaka, ni sababu pia vile vile ni kuu ya sisi kufikiria kwamba kumbe maisha yanasonga. Wa kullama marra ayamin, kila siku zinapokuwa ni zenye kusonga, nadnu min ajalina au min ajalina, tunakaribia katika ile ambayo kwamba ni ajali ya kwetu. Ibadallah, katika maqasid ambayo kwamba ni ya haji, maqasid ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyoeleza Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin al-Badri anasema min al-maqasid al-hajj an yatadhakkara al-hajj annahu sayafutuhu fi hadha ad-dunya, ni yule ambaye kwamba ni haji anakumbuka kwamba yeye baada ya kurejea katika nchi yake yeye atakuwa ni mwenye kuondoka, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mavazi mawili ambayo kwamba ni ya haji, kama vile ambayo kwamba mwanaume anapoondoka katika ulimwengu anavalishwa mavazi mawili peke yake, arrida wal izar, arrida wal izar, zile nguo mbili ambazo kwamba mtu anavalishwa ni sababu ya kufikiria kwamba kweli mimi hivi nitakavyopelekwa ndio nitakavyopelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kuisoma hii aya, sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wanauliza, ya Rasulullah, wa hal lidhalika amaratun, je, zipo dalili? Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni ya msingi ya sisi kufahamu. Ibadallah, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa ni wema, wanamuuliza ya Rasulullah, je, zipo dalili tuzifatilize? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mukhtasara ambao kwamba ni wajawabu. Naam, dalili za kwamba moyo Allah subhanahu wa ta'ala ameuongoza moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ameutakia wema. Asema sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah subhanahu wa ta'ala anayemtakia mtu wema, Allah anamuwafikisha kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jiulize, ahibati fillah, unaifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi gani? Ndio utajua faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala kumwongoza, Allah anamuweka katika mstari ambao kwamba ni wasawa. Tunaichukulia vipi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaitekeleza vipi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ama sisi ni wale ambao kwamba tunapambazukiwa, siku inaisha bila sisi kufikiria kwamba takuwa ni wenye kuondoka. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni mtu kuifikiria akhira, na haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yananyoosha zile ambayo kwamba ni nyoyo zetu. Sio kila wakati tusisahau dunia yetu, lakini tusiipatie asilimia ambayo kwamba ni kubwa hii dunia ambayo kwamba tunajua hii ni sehemu ambayo kwamba ni ya kupita. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Leo niambie, ni mgeni gani anayetua na vifaa vyake bila kufikiria kwamba atakuwa ni kuondoka sehemu kama hiyo? Mahujaji wameenda katika Makka, wamerejea kwamba wao wamejua kwamba sio mji wao, wanarejea katika mji ambao kwamba ni wa kwao. Na hapa pia vile vile, ahibati fillah, hii dunia ni sababu ya sisi kupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema watajafi min dari lghurur, na pia vile vile mtu ajivue na nyumba ambayo kwamba ni ya mapito. Na naam, ibadallah, ikiwa walipita wale ambao kwamba ni wema, mimi na wewe tutapita. Hii dunia ikiwa haikudumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama lidunia wala na lidawam, hii dunia haiwezi kudumu kwa mimi na wewe. Ikiwa hii dunia haikudumu kwa mitume alayhi salatu wassalam, mimi na wewe ni nani ambao kwamba leo amali zetu ni chache tunazozitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala kad tafarrada bilmaut. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo amechukua jukumu la kuwa yeye anahuisha na yeye anakuwa ni kupatia katika umauti. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ibadallah, lau sisi tutazingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanatosheleza sisi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila pingamizi ya aina yoyote. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti. Ibadallah, ikiwa sisi tutaonja umauti, hali yetu itakuwa ni ya aina gani?
Hali yetu itakuwa ni ya aina gani? Asema kila nafsi itakuwa ni kuonja umauti. Bal Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma ilaina turja'un, kisha kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Wewe utarudi kwa Allah ukiwa katika hali gani? Ibadallah, jambo la kwanza mwanadamu anapoondoka tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Allah na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni kurejea. Aelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ya Rasulullah, wewe ni maiti, utakuwa ni mwenye kuondoka na wao pia vile vile, mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hali ya kwamba ilikuwa hakuna haja kwamba yeye akiondoka anajua na wengine watakuwa ni wenye kuondoka, lakini Allah anamwambia wewe utaondoka na hawa ambao kwamba wanakuja baada yako watakuwa ni wenye kuondoka. Ibadallah, ni sisi kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mauti inakata katika ladha yote, ametuwekea mauti pia vile vile inakata katika shahawati, yale ambayo kwamba ni matamanio tuliyoweka katika vifua vyetu. Sababu kuu ya sisi kuwekewa mauti ni kukata hii ladha kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa nimeondoka. Asema wa huwa mufarriqun liljamaat, na mauti pia vile vile ibadallah yanatutenganisha na wale ambao kwamba ni wapenzi wetu. Mke wako unampenda, mtoto wako unampenda, mzazi wako unampenda, hana budi isipokuwa atakuwa ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika makusudio ya umauti, akieleza katika Suratul Mu'minun, wa huwa alladhi yuhyi wa yumit. Na hii ni kuonyesha ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo mwenye huu uwezo. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit wala ikhtilafu al-layli wan-nahar afala ta'qilun. Asema ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaipatia uhai na ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaipatia umauti. Bal anasema wala ikhtilafu al-layli wan-nahar, na ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha usiku na mchana. Afala taqilun, hamna akili muwe ni wenye kuzingatia katika haya. Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu za msingi katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, katika maqasidu suwar, malengo ambayo kwamba ni ya sura, ni mtu kuzingatia mwisho ambao kwamba ni wa aya. Aya ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaongelea, zingatia mwisho wake, utaona kwamba ina mafungamano makubwa na yale ambayo kwamba yametangulia kabla yake. Allah anatuuliza, hatui ni wenye kuzingatia. Kuzingatia nini? Ule usiku na mchana Allah anavyokuwa ni mwenye kubadilisha. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiyain afala ta'qilun. Auliza Allah subhanahu wa ta'ala, maonaje lao angejalia ukawa usiku wenye kufululiza mpaka siku ambayo kwamba ni ya Kiyama, nani angekuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ama mwingineo angewaleteeni mchana? Je, hamna akili katika haya? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili akataja katika usiku, asema nani ambaye kwamba atawaletea mchana lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia ni mfululizo mpaka siku ya Kiyama. Ibadallah, yapo mafunzo ambayo kwamba ni makubwa ya sisi kuizingatia Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuuliza, je, hatui ni wenye kuangalia? Hatui ni wenye kufikiria? Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkumuhisha na ndiyo mwenye kuhuisha. Ibadallah, bado tupo katika mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja, na katika mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja ni mwezi ambao kwamba umepita mengi katika mafunzo. Miongoni mwa mafunzo ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim ambao kwamba ametekeleza na akatimiza. Hakutekeleza na kutimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo kwamba ni ndogo, bal ametekeleza katika hali ambayo kwamba ni ya kilele kikubwa, mpaka akaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni khalil wa Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, angalia mjadala wa kwanza wa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na Namrud la'natullahi alayhi, kiongozi ambaye kwamba ni wa Namrud. Jambo la kwanza waliokuwa ni wenye kuwa wenye kulijadili, asema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim, alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi alladhi yuhyi wa yumit.
Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuhuisha na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kufisha. Mjadala wa kwanza Ibrahim anafanya na kiongozi ni kuhusiana na mauti. Yule Namrud anamwambia, mimi pia vile vile uhyi wa umiti, mimi pia ninakuwa ni mwenye kufisha na ninakuwa ni mwenye kupatia katika uhai. Akaona kama hili unalifanya, akawaita katika watu wawili, akamuua mmoja akamwachia na mwenzake, akamwambia nimemwacha huyu alo hai, uhyi wa umiti, na huyu ambaye kwamba aliofariki niliyomuua mimi ndio nimetaka kumuua. Anaenda katika mjadala ambao kwamba ni wa pili wa kiakili, asema hakika inna Allaha yati bishamsi min almashriq fati biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mjadala wa pili anamwambia Mungu wangu analitoa jua katika upande ambao kwamba ni wa mashariki linatua magharibi, wewe litoe magharibi lipeleke katika mashariki. Lakini ahibati fillah, mjadala wa kwanza ambao kwamba anautumia Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuhusiana na mauti. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala inatosha kwamba ni funzo unapoelekea katika sehemu ambayo kwamba ni ya janaza, wallahi kafa bil mauti mauidha, inatosheleza kwamba ni mauti wewe ukisindikiza katika janaza. Ahibati fillah, wa hal jazau min jinsi al-amal, malipo yanakwenda na amali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayesindikiza jeneza mpaka akawa yule bwana akamswalia, ako na qiraat moja, akasindikiza mpaka akazikwa, ako na qiraat ambayo kwamba ni ya pili. Kwa nini mauti yaikiwe ajri ambayo kwamba ni ya qiraat? Qiraat ni mfano wake ni mlima ambao kwamba ni wa Uhud. Angalia mlima wa Uhud, ukubwa ambao kwamba ulionao, kisha upewe ajri kiasi hicho. Lakini hii ajri anapewa yule ambaye kwamba anamzingatia Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba anabeba, yule ambaye kwamba anambeba akimpeleka, anajua huenda ikawa ni mimi baada ya kupeleka huyu ambaye kwamba tumempeleka. Almautu ka'sun wa kullu nnasu sharibuha. Ibadallah, mauti ni kikombe cha maji na kila mmoja wetu ataonja katika hichi kikombe ambacho kwamba ni cha maji. Ibadallah, kuna umuhimu wa sisi kuwa ni wenye kuyazingatia. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathir, wanasema malaka dunya arbaa, watu wanne walimiliki katika dunia. Ithnani min almu'minin, wawili ni katika wale waumini na wawili ni katika wale ambao kwamba ni makafiri. Asema waliomiliki dunia mmojawapo ni Namrud, wale ambao kwamba ni katika makafiri. Waliomiliki dunia katika wale ambao kwamba ni Waislamu ni Suleiman alayhi salatu wassalam na Dhul Qarnain. Lakini mwisho wao ulikuwa ni upi, ahibati fillah? Mwisho wao ulikuwa ni wao kuelekea kwa Mola wao. Nabiyullah Suleiman, mpaka imefikia wakati ambao kwamba majini hawafahamu kwamba ameondoka, amechukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye bado amelalia katika ule ambao kwamba ni ile ambao kwamba ni fimbo yake, lakini ameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasun malaku dunia, hawa ni watu walikuwa dunia wanaibeba. Fasakharna lahu rih, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza Nabiyullah Suleiman alikuwa yeye ni wa kupelekwa na upepo, mtaka nifike sehemu fulani, anaenda. Hii ndiyo hali ambayo kwamba Allah amemjalia. Mimi na wewe tunaumiliki ni haya magari ambayo kwamba ni madogo. Watu waliomiliki dunia, kisha mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua. Hawa ni katika waumini. Pia vile vile katika wale ambao kwamba ni wale ambao kwamba sio Waislamu, anasema Mukhtasar alikuwa bwana mmoja anaitwa katika hilo jina, na pia vile vile Namrud ni katika wale ambao kwamba walimiliki katika dunia. Ibadallah, wako wapi kina Qarun? Watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahum min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Watu waliomiliki dunia, ibadallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua katika hii ulimwengu, na mifano ni mingi, hatuwezi tukaimaliza ibadallah. Aya ayatu hal ibadallah, tujue kwamba mauti hayazuii na askari yoyote, wala mauti hayana hongo ya aina yoyote, wala pia vile vile ibadallah, tujue hakuna ambaye kwamba ni katika mtoto anaweza akatuzuia sisi kupatikana na yale ambayo kwamba ni mauti, bali ni sisi kujua kwamba yule tajiri anapata umauti, yule ambaye kwamba ni maskini pia vile vile anapata umauti, na Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa ni kurejea kwao. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, aina takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, Sehemu yoyote ambayo kwamba utakaokuwa wewe ambayo kwamba ni ibadallah. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala hatujui ni kitu gani ambacho kwamba tunakwenda kukichuma, hatujui ni kitu gani pia vile vile ibadallah, sehemu gani ambayo kwamba tutakwenda kuzikwa sisi. Wangapi ambao kwamba wanatoka na safari zao wanakwenda wakitarajia watarudi katika ahli zao, inakuwa ni sababu ya Allah kuwachukulia roho zao katika sehemu ambazo kwamba walipo. Ibadallah, haitoshi kila siku sisi tunasomewa katika salatu subh, salatu alfajr, siku ambayo kwamba ni ya Jumaa, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ilaina turja'un. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea malakul maut, na hapa pia vile vile iko tambihi, malaika ambao kwamba ni wa mauti hana jina lingine isipokuwa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ilaina turja'un. Kila siku ambayo kwamba ni ya alfajiri ya Ijumaa, ni katika sunna zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qira'atu surat as-sajda, mtu kusomewa suratu sajda akawa yeye anawaidhika na mambo kama haya, aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili anakuwa ni kuambia hawa ambao kwamba sehemu yoyote ambayo kwamba utakuwa yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, japo mtakuwa katika ng'ombe ambao kwamba ni za ndani, zile ng'ombe ambao kwamba watu wanaingia ndani kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya mauti yatawafikia katika hili. Ibadallah, alaysa min al-amthilati alwadhiha, sio katika mifano ambayo kwamba ni ya wazi, ma yajri al-yawm fi Israil, yale ambayo kwamba leo yanawapitia wale ambao kwamba wako katika Israeli. Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambazo kwamba ni za ndani wanakuwa wao ni wenye kutolewa na wanafariki katika hizo sehemu. Ibadallah, leo mauti yamekuwa ni jambo la kawaida. Leo tumekuwa hatusomi, imekuwa hata nyoyo zimekuwa ni zenye kuwa ni wenye kususua. Hatufikirii hata ndugu zetu katika Gaza, hatufikirii wale ambao kwamba wanapitiwa katika masaibu. Picha zilizoonekana ni kwamba utaona mtu amepoteza familia yake, na billahi alaikum, anayepoteza mpenzi ndio anajua uchungu ambao kwamba ni wa mauti. Anayepoteza mpenzi yeye ndio anajua uchungu ambao kwamba ni wa mauti. Ibadallah, asema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wale ambao kwamba wamedai kwamba wao nahnu abnaullahi wa ahibba, sisi ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na pia vile vile ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni Mayahudi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Asema hakika hayo mauti ambayo kwamba mnayatoroka, hayo mauti ambayo kwamba mnaona mnayatoroka, na mauti hayatorokeki, bal Allah amefanya hivi kuwajibu kwamba mauti hayawi ni mwenye kutorokeka. Anasema tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika hayo mauti yatawapata. Hao wamedai kwamba wao ni wapenzi wa Allah. Allah anawaambia mauti yatawapata pia vile vile. Ibadallah, mimi na yeye mauti yatakuwa ni kutupata. Bal anasema fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ni mjuzi wa yale ambayo kwamba hatuyajui sisi, alimul ghaibi washahada, na yale ambayo kwamba tunayaona Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtakuwa ni mwenye kuelezewa yale mnayokuwa ni mwenye kuyafanya. Ibadallah, mauti ni suala ambalo kwamba litakuwepo na ni suala ambalo kwamba lililoko, lakini la msingi zaidi ibadallah ni sisi kufahamu anna almauta la yasta'dhin li ahadin illa al-anbiya alayhim salatu wassalam, kwamba mauti hayabishi kwa yoyote, yalibisha kwa wale ambao kwamba ni mitume. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyin illa khayyarahu Allahu baina al-khuludi fi dunya thumma al-jannata aw al-maut fayakhtaru al-maut, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha mauti wale walioandaliwa nao ni mitume peke yao, mimi na wewe yatatujia. Almauti yatu baghtatan walqabru sunduku lamal, mauti yanakuja moja ghafla kwa ghafla, na kaburi ndiyo sanduku la amali yetu tuliyowekeza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyin, hakuna katika mtume illa khayyarahu Allahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia baina ya kuwa katika dunia ama kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wao ambao kwamba ni mitume wakachagua kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo billahi alaikum, iwe itatokea mtu akuulize leo na amali ambayo kwamba umeifanya, uko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani katika sisi angekubali kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali tulizoko nazo, katika hali tuliyoko nayo hivi sasa? Ibadallah, nani yuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Asema pia vile vile ibadallah, lau kuna uchungu ushawahi kuupata, fa innaha duna alalami shadid alladhi yakunu bilmaut, lau kuna uchungu umewahi kuhisi, basi fahamu huo uchungu ni mdogo kuliko uchungu ambao kwamba ni wa mauti. Asema Aisha radhiyallahu anha, ibadallah, qalat raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bilmaut indahu qadun fihi ma wa huwa yadkhulu yadahu ala alqadh thumma yamsahu wajhahu bilmaut thumma yaqul allahumma allahumma a'inni ala ghamarati almaut wa sakarati almaut, rawahu Tirmidhi. Asema Aisha radhiyallahu anha, ibadallah, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika kitanda cha mauti. Aisha radhiyallahu anha asema nafurahia katika baadhi ya mambo ni manne. La kwanza, anna rasul sallallahu alaihi wasallam mata wa huwa fi hijri, ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akiwa katika nyumba yangu, na ameondoka fi yaumi, na ameondoka katika siku yangu, na pia vile vile ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam baina sahri wa fakhidhi, akiwa amelalia katika hii sahar, ni sehemu ambayo kwamba ni ya tumbo ya juu, pia akiwa ameegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Abi Bakar wakati anaingia katika hii hadithi anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sakarati almaut, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sakarati almaut. Abdurrahman amebeba mswaki radhiyallahu anhu. Aisha amemkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia mswaki ulioshikwa na Abdurrahman radhiyallahu anhu. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anamwangalia, anamuuliza, nikupatilie unawilka, nikupatie kile ambacho kwamba Abdurrahman ameshika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria. Baada ya kuashiria, ibadallah, Aisha radhiallahu anha anasifu pia kwamba Mtume sallam alitumia katika mswaki ambao kwamba alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hali, Aisha anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'inni ala ghamarati al-mauti wa sakaratiha, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, niokoe mimi kutokamana na uchungu ambao kwamba ni uchungu ambao kwamba ni wa mauti. Ibadallah, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hakuna sehemu isipokuwa tunamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo ambayo kwamba anayapitia. Mimi na yeye hatuna kututaja, bali watoto wetu hatutarajii kwamba watatutaja, na haya ndiyo ambayo kwamba anayapitia. Fakana ma'ahu qidhin min alma, alikuwa na sehemu ambayo kwamba ni kama imeshonwa ama ile ambayo kwamba ni sehemu ya kuchota maji katika vile vibao ambavyo kwamba ni vya maji. Mtume anaingiza kisha anakuwa ni kupanguzwa katika paji lake la uso ili kutuliza ile hali ambayo kwamba ni ya umauti. Ibadallah, ikiwa haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe na hii dini ambayo kwamba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunavyokuwa ni wenye kuichukulia ni ya mchezo, mambo yetu yatakuwa katika namna ambayo kwamba ni ya hali gani? Ibadallah, wapo katika watu wema walokuwa mifano ambayo kwamba ni mifano ambayo kwamba ni mizuri. Mfano ni mtoto ambaye kwamba anamuuliza baba yake, ya abi sifli almaut, ewe ambaye kwamba ni baba yangu, nitajie katika haya ambayo kwamba ni mauti. Faqal sifli alam almaut, asema nitajie katika uchungu ambao kwamba unaopitia wa mauti, lilibra, mimi nipate kusoma katika hili. Faqala ya bunayya kaanna shaukan ma'qufan yajri fi jawfi wa kaannama atanaffasu fi thuqubi alibra, asema haya mauti ambayo kwamba ninavyojisikia mimi ni kana kwamba mwiba unateremshwa katika sehemu yangu ambayo kwamba ni yako, wala sio mwisho. Wa kaannama atanafas, na ni kana kwamba mimi nilivyobanwa na kuwa ni mwenye kupumulia katika tundu ambayo kwamba ni ya shindano. Ibadallah, Huyu ni baba anamsifia mtoto wake mauti, ni kana kwamba yeye anatoa ile hewa yake ambayo kwamba ni ya mwisho kupitia tundu ambayo kwamba ni ya sindano. Sisi leo mimi na yeye tunaona mambo ambayo kwamba ni ya kawaida. Ibadallah, bwana mmoja akawa ni mwenye kumuuliza mtoto wake, nielezee kuhusu katika haya ambayo kwamba ni ya mauti ambayo kwamba unayapata. Asema kaannaha narun ushghilat fi jawfi, ni kana kwamba moto umewashwa katika koo yangu, yani ile uchungu ambao kwamba anakuwa ni kupitia. Ibadallah, tunaona kwamba haya ni mambo ambayo kwamba ni mazito zaidi, na leo ndio tunawaambia wale ambao kwamba ni wavutaji sigara na wale ambao kwamba ni wavutaji bangi na wale ambao kwamba ni wavutaji shisha na wengineo, lau utataka kujua madhara ambayo kwamba unayafanya na uchungu ambao kwamba unaopitia, huu ni mdogo kuliko uchungu ambao kwamba unakungojea wewe kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao kwamba unaondokea. Aliuliza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika maisha ambayo kwamba ni ya barzakh, akasema haya ni yale maisha ambayo kwamba yanakutoa wewe katika dunia na yanakupeleka wewe kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo wako ukiwa ni katika kaburi. Ibadallah, ukumbushaji ambao kwamba ni wa mauti ni suala ambalo kwamba ni la msingi, ni suala lenye kugusa katika nyoyo zetu, ni mambo ambayo kwamba yanatufanya tunakuwa ni wenye kukaribia faraidhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru min dhikra hadhi min ladhat, kithirisheni zaidi kutaja katika hili ambalo kwamba linavunja kabisa matamanio ambayo kwamba ni ya ulimwengu. Asema pia vile vile ni Umar radhiallahu anhu alipokuwa yeye anaipata hii hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mwenye kubadilika wakati ambao kwamba anakuwa ni mwenye kueleza mambo kama haya. Ibadallah, walijiandaa vipi wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu na mauti ambayo kwamba yalikuwa ni lazima kuyapata? Qala Abi Darda radhiyallahu anhu, kafa bilmauti wa'idha. Asema Abi Darda radhiyallahu anhu, inatosheleza mauti kwamba ni funzo kwetu sisi. Ndio anasema katika yule ambaye kwamba ni mshairi katika kuelezea kwamba kafa bilmauti ma'idha, inatosheleza kwamba mauti ni mawaidha yetu ambayo kwamba ni ya kutosha. Na ibadallah, zile aya zinazosomwa kila siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala isife kwamba nyinyi mko katika hali nyingine isipokuwa nyinyi mmejisalimisha kwa Allah. Kila Jumaa hii aya tunarejelewa, ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kila Ijumaa kuonyesha umuhimu wa sisi kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ibadallah, asema pia vile vile wakafa bidahri mufarriqa, na inatosheleza mwaka unavyokwenda kujua kwamba sisi tutaondoka. Hivi sasa ni Jumaa ya mwisho na narudia, ya mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja, mwaka ambao kwamba ni 1446, kwamba tunaondoka ibadallah, tunaondoka ibadallah, na tunakaribia katika zile ambao kwamba ni ajali zetu. Ibadallah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nas udhkuru llah jaat arradifa tatbauha arradifa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi watu mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala. Jaat arradifa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekuja mtetemeko, umekuja mtetemeko, tatbauha arradifa, unafuatiliwa na mtetemeko ambao kwamba ni wa mauti. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi. Ibadallah, leo nawapa suala ambalo kwamba halina shaka ndani yake. Mmoja katika walimu wetu katika maandalizi yake ambayo kwamba ni ya mauti, alikuwa yeye yuanunua sanda kisha yuaiweka katika draw yake, yuajiandaa, yuamwambia mke wake, mimi nikiondoka vazi langu liko katika hii sehemu. Maandalizi, wallahi billahi alaikum, mpaka leo yuko hai Daktari Al-Madhhari. Anaingia katika nyumba yake, draw ambayo kwamba sisi tunaweka zile dhahabu, tunaweka mambo yetu ambayo kwamba ni mazuri, yeye anakuwa ni mwenye kuhifadhi sanda kwamba ni nguo yake ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuvishwa nayo. Na ni wangapi katika tarehe tumesoma katika wanazuoni, mtu alikuwa yuwafanya dhambi, yuamuacha mke wake nyumbani, kisha yuaenda yuwalala katika kabri. Akilala katika kaburi, yuamka asubuhi asema imenitosheleza mimi kujua ma fi ghumma, yale ambayo kwamba yanapatikana katika giza ambayo kwamba ni la kaburi. Mimi na wewe drawer zetu zimejaza makanzu, zimejaza suti za aina tofauti, zimejaza bidhaa ambayo kwamba tunazihifadhi, dhahabu za wake zetu.
Lakini tumewahi lifikiria suala kama hili, ibadallah? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yapo maandalizi ya sisi kujiandaa na mauti yatakayofuatia biidhnillahi tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ibadallah, na wasieni nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu kuhusu mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yapo maandalizi ibadallah ya sisi kujiandaa na Allah, kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa maandalizi ambayo kwamba yamepita katika sisi kujiandaa ni tahqiqu tauhid, ni mtu kuhakikisha tauhid ambayo kwamba ameibeba katika kifua chake ni tauhid ambayo kwamba ni ya sawa, ni itikadi ambayo kwamba ni ya sawa, ni itikadi inayopelekana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fahmu salafu salih, katika manhaj ambayo kwamba ni sawa. Hili linampelekea mtu kuwa ni mwenye kuongoka na linampelekea mtu kuwa ni mwenye kuongoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tauhid ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Pia vile vile ibadallah, aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ibna Adam, ewe ambayo kwamba ni mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardh khataya, lau utanijia mimi na makosa ambayo kwamba ni makubwa kiasi ambayo kwamba ni mchanga ambao kwamba ni wa ardhi. Anasema thumma laqaitani la tushrik billah, na ukanijia mimi Allah subhanahu wa ta'ala na haujanishirikisha katika lote. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakujia na mfano wake na zaidi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehea. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ushirikina ikiwa ni kinyume cha ile ambayo kwamba ni tauhid. Jambo ambalo kwamba ni la pili linatupelekea sisi kwamba tutakuwa ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ama kuhafifishiwa katika mauti, ni sisi hifdhul hududillah, sisi kuifunga kuchunga ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile faraidh za Allah subhanahu wa ta'ala, sala za Allah subhanahu wa ta'ala alizotutaka tutekeleze, isiwe tunazichukulia katika hali ambayo kwamba ni ya mchezo. Leo tumekuwa ni watu ambao kwamba ni wa season, ni kama zile ligi ambazo kwamba ni za mpira. Inapochacha ligi ndio utaona kwamba watu wanakuwa ni wenye kufanya mazoezi. Pia sisi tumekuwa katika mfano kama huu. Ikiwa ni msimu ambao kwamba ni wa Ramadhani tunajaa, ukija msimu ambao kwamba ni wa Dhulhijja, Arafa na mengineo, tunajaa katika misikiti. Misimu ikituondokea tunakuwa ni wenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Bal anasema ni sisi kuhifadhi ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, walhafidhuna lihududillah, na wale ambao kwamba wanahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiril mu'minin, na wabashirie bishara njema, hao ndio waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile ibadallah, ijtinabul kabair, sisi kukaa mbali na yale ambayo kwamba ni madhambi makubwa makubwa, wala haina maana tufanye yale ambayo kwamba ni madogo. Madhambi madogo haina maana tuyafanye, ni sisi kukaa mbali na madhambi kwa jumla, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe ni kusamehea. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, lau mtajiepusha na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza, nukaffir ankum sayiatikum, tutakuwa ni wenye kuwasamehea katika yale ambayo kwamba ni makosa yenu, ili maisha yetu iwe wakati ambao kwamba tunaondoka katika huu ulimwengu ni sisi kujiweka mbali na yale ambayo kwamba ni madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Bal amru akhar, sehemu nyingine ama jambo lingine, biadai huquqi aljamaa au biadai huquqi nnas, watu mtu kuachilia na kutakhalas na zile haki ambazo kwamba ni za wenzako. Usiwe dhalimu wa aina yoyote, kaa mbali na hizo haki. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala asema siku ambayo kwamba tunakutana na yeye, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Huyu moyo ambao kwamba ni qalbin salim ni moyo ambao kwamba umesalimika na haki ambayo kwamba ni za wanadamu, moyo uliosalimika na haki ambayo kwamba ni za wanadamu. Bal anasema pia vile vile atajafi ani dunia, katika hadithi tuliyotangulia kuisema, katika sababu zenye kutusahalishia umauti ni sisi kuwa mbali na hii dunia, wala pia vile vile tusisahau wajibu wetu katika dunia.
Kwa hiyo ni sisi kuitekeleza dunia katika kadri ambayo kwamba Allah anaitaka, lakini hamu yetu na ghamu yetu iwe katika yale ambayo kwamba ni katika dunia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-umuri bi khawatimia. Mwisho kabisa ni sisi kufata zile sababu ambazo kwamba zinatupelekea katika husnul khatima. Hili wamekubaliana wote katika wanazuoni. Sababu inayokupelekea wewe uwe na mwisho ambao kwamba ni mwema ni sababu pia vile vile itakayokuwa ni yenye kukutoa wewe katika ile ambayo kwamba ni hali ambayo kwamba ni dhiki zaidi, katika hali ambayo kwamba ni ya mauti. Asema pia vile vile katika mambo ambayo kwamba ni yenye kupelekea mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kila wakati tunahitimisha na katika mambo ambayo kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kuomba katika dua, na miongoni mwa dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezijalia ni sababu ya mtu kukhafifishiwa katika mauti ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'al khairi a'malina khawatimaha, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ijalia khairi ambayo kwamba ni ya amali yangu iwe ni khairi ambayo kwamba ni ya mwisho inayoondoka nayo katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, waj'al alhayata ziyadatan lana fil khair, na ufanye Allah subhanahu wa ta'ala maisha iwe ni kuzidisha katika khair. Waj'al almauta rahatan lana, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na utujalie mauti ni raha kwetu katika shari ambayo kwamba tunaitarajia. Ibadallah, dua ngapi zimepokelewa mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie katika husnul khatima? Ndugu zangu katika imani, asema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja umauti na ni juu yetu kujiandaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in.